Hapa shida ile tunakuwaga naye, hata binadamu hastahili kuwa na shida kama hiyo, kusema kweli. Kwani sisi wana matatu tulikosea nini? Mastage huko parking slot tulikuwa tumelipa, tunafukuzwa na watu ya nguo na watu ya soko walirudi, sisi hatujarudi. Alafu ya kustusha sana, maparking zetu zile tulikuwa tumelipa ni waziri zinabebaga. Waziri inabebaga watu watatu nyumba na mbele mmoja. Sasa tunauliza, kwani matatu ndio inakuwa na corona? Ya tatu tena, hata sisi heri usikilie huruma wasiona wale wanasukumwa na wheelchair, iko wajawazito, iko wasee. Kwani gavana wetu, kwani hauna masikio unasikiaga ama kuona shwari? Kusema ukweli, hii ni shida gani sasa unatuletea? Huku hakuna choo, tunaambia watu sanitize, hapa hakuna maji, hakuna choo, vumbi tupu. Hata hapa ni Mungu anatusaidiaga tu shwari. Nakuru ni Mungu ametusaidia. Otherwise kama ni ugonjwa ile inakuja kabisa, Nakuru tungekuwa tumekwisha. This is a God mercy.
Tuko na shida kusema ukweli, kwa sababu vumbi sasa ni mingi kabisa. Hii uwanja ambao tulipewa haijawekwa hata kokoto, ndio at least hii vumbi ijaribu kutulia kidogo. Haya, wakati tunaingia hapa, hata makastoma wetu tu, ukitoa gari sasa, ile gari hiyo inatoa moshi, vumbi inakuwa mingi, unaona customer wanafanya nini? Wanaondoka. Kuna hii shida moja ambao ni ya kwenda haja kabisa. Naonaga hata kama kwa maploti tunaanzaga na kitu kama choo, lakini hapa choo ambao tunaenda iko kwa mochari. Kusema ukweli, unawezaje chukua abiria yako mpeleke kwa mochari aende msalani huko? At least ndio tulikuwa tunasema kama ingekuwa na development mzuri hapa, choo itengenezwe uwanja mzuri, tungejua kabisa wakubwa wetu wanatufikiria jambo. Lakini sasa tunaona walitutupa wakasahau mambo yetu. Gavana wetu tunamheshimu na tunaweza mwambia namna hii, kama kabisa kabisa ako na roho kabisa kabisa ya huruma, akuje hapa juu aangalie maisha ambayo tunaishi, awache kukaa kwa ofisi. Akija hapa juu atuambie sisi wenyewe kama atastahili kukaa hata dakika 10 hivi, ile vumbi tunakuwaga naye hapa na shida, apatwe na msarani, tumuonyeshe pale watu tunaenda, tuone kama yeye mwenyewe anaweza enda huko.
Mimi shida kubwa yenye iko hapa, hata wewe umejionea vumbi hapa, jamu ikiingia saa zingine hapa magari ikimaliza kusonga jam inashikana, hatuna baka traffic hapa ya kukwamua hizi jam. Kisha sisi tulitolewa ndani, wasiri tuktuk zikabaki huko ndani. Hapa hakuna customer wenye anakuja kama wamewacha tuktuk na huko wamewacha wasiri huko sita, hakuna kubeba kuja hizo magari. Sisi tunakuja tu kubahatisha. Kama ni hiyo wasiri inabeba watu nne na inabebea ndani. Kwa hivyo hakuna vile customer atakuja aruke ile bridge akuje kutafuta gari ya maili 6. Ikiwezekana kama ni lazima tukae hapa, hata hizo zitoke huko ndani.
Sasa ile shida tunakuwa naye hapa, eh? Ni abiria wetu kwanza, eh? Sasa ukiangalia hapa, hata kama wewe utaweza ona hakuna kitu ya kujikinga mvua, hakuna choo, hakuna nini. Juzi mama alikuja hapa akashindwa ataenda wapi na ni mgeni, hajui kwenye ataenda kujisaidia. Alisimama hivyo tu na kuanza kukojoa chini. Ilikuwa kitu saa 11:30. Sasa huwezi ongelesha yeye, eh? Siamaliza haja yake. Na ni aibu kuongelesha mama kama huyo. Sasa shida, sisi tuko na shida. Sisi kwanza watu wa matatu tuko na shida. Eh? Mtu akipotea unashindwa utampeleka wapi? Anatoka huko chini, hajui kwenye anaenda, magari hajui ni ya wapi. Sasa shida tuko naye.
Unaweza ambia governor nini?
Kama ni msamaha, tunamuomba msamaha. Tumuombe msamaha akumbuke watu wa matatu. Tuko na shida. Tuko na shida kabisa. Watu wa matatu tuko na shida, shida ile shida. Mpaka abiria wetu wako na shida. Pale kwa bridge wanaibiwa. Hawezi pita pale. Pickpocket wamejaa pale. Sasa anashindwa ataenda wapi? Ni mara ngapi tunawalipia fare wameibiwa pale, simu nini kila kitu. Sasa utafanya nini?
Ningetaka kushukuru kwa sababu Mungu ametufikisha mahali tupo. Kutoka wakati sisi kama abiria tulianza kulilia kilio chetu, tumeona ya kwamba tunaendelea kuumia. Leo hii tumekuja hii stage ambao county government iliweza kuambiwa ianze kutengeneza immediately. Tunaona ya kwamba abiria wanaendelea kuumia, wana matatu wanaendelea kuumia, Of which kama kijana nataka kusema hivi, Central Rift na county government, nataka kuwaambia tumewapea siku 7 muwe mmefikiria kuhusu mwananchi ambaye anatumia hii terminus, kwa sababu sisi kama abiria tunaendelea kuumia, tunaumia daily daily. Hapa hakuna choo, hapa tumeona ya kwamba hakuna hata security light, hapa hakuna maji, ni Mungu tu ameweka hawa watu hai. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba 7 days tumewapea Central Rift na county government, muwe mmerudisha watu mahali mliwatoa. Failure to that, sisi kama abiria association tutaenda kotini, watu wetu wabebwe na heshima. Umeona hata wamama mahali wanafikia. Anytime hapa hata cholera inaweza tokea. Umeona wengine wametuambia hata wengine kwa kujisaidia ni shida, anashika leso afunike yule mwingine. Hii ni tabia gani? Wewe governor, lazima ufikirie watu warudi town wafanye biashara zao. Number 2, si ati ni kitu unajenga huko, hata ni hospitali umejenga huko ndio watu wasiende. Wewe ukimaliza mtarudi, lakini kwanza Central Rift, county government, clear your mess. Rudisheni abiria kwa mahali wanatakikana kubebwa, halafu mkuje muendelee kutengeneza kazi yenu. Finally nasema hivi, koti ilisema juzi, mahali hata ikiwa ni temporary, kuwekwe cabros, kuwekwe permanent structures za wanabiashara, mwavuli iwe, kuwekwe maji. Hapa hakuna. Within immediately, alisema immediately. Sisi tunaona tu county inaendelea kuregea. Kwa hivyo tukiwapea after 7 days, sisi tutaenda kotini na tuweze kuuliza koti irudishe abiria town, mtengeneze hizi stage zenu. Mkitengeneza tutarudi mahali ni secure na mahali mwananchi na maskini ata enjoy life yake vilivyo.